Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu ya.
Ninaomba mtu yoyote kama uko hapa unafanya biashara kubwa, kama uko hapa unafanya biashara kubwa ya kimataifa, uko hapa, haya mafuta kutoka kwa kuhani mkuu, askofu wetu yako hapa, kanisa limepewa mamlaka. Kama uko hapa unafanya biashara kubwa ya kimataifa, wewe ni supplier, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, askofu akuwekee mkono kabla hatujatoka kwenye madhabahu. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa, alafu tutamalizia na wale wafanyabiashara wa kati na wa chini. Uko hapa wewe ni mfanyabiashara mkubwa, unafanya biashara pamoja na mchungaji wetu Alex Mapanga, kwa sababu haya ni mafuta yametibuliwa. Kama uko hapa wewe ni mfanyabiashara mkubwa yoyote, uko hapa unafanya biashara kubwa, biashara yako ni kubwa, unafanya biashara labda unasafirisha mizigo nje, unaagiza mizigo nje, unasafiri na ndege mara kwa mara, sogea hapa, sogea hapa madhabahuni, sogea hapa madhabahuni. Hautawahi kopa ukashindwa kulipa. Kila deni unalokopa kwa ajili ya biashara yako, Mungu atakupa nguvu ya kurejesha. Kama una duka moja, Mungu akupe maduka matano. Nasema uko hapa biashara yako inaenda vibaya, Mungu akanyooshe mapito yako kwa jina la Yesu. Uko hapa una biashara yoyote, mtaji ni kuanzia milioni 20 kwenda juu, sogea madhabahuni. Wakati huu inua mikono yako juu. Haya mafuta yaliyoko hapa, Mungu anakwenda kuinua wao watu. Mtakuwa nguzo kwa taifa letu la Mlima wa Moto, mtakuwa nguzo kwa kanisa letu. Na kunapokea neno kutoka madhabahuni kwa askofu wetu. Pokea hili neno. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wako tayari kupokea upako wa mafanikio? Uko tayari? Sawa kabisa. Tasoma maandiko machache. Ningetaka kukuthibitishia kwamba anayekupaka mafuta ni mtu ambaye Mungu amemuinua. Ni mtu ambaye ameenda mataifa. Ni mtu ambaye amepanda ndege kama baskeli. Kwa hivyo naenda kukuombea kwa sababu ninacho kitu cha kukuambukiza. Nitasoma katika Wafalme wa Pili 13 na ule mstari wa 20 mpaka ule wa 21. Neno la Mungu linasema, nisikilizeni. Anasema Elisha akafa nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Sasa hivi ni mwanzo wa mwaka. Yaani ningependa ufurahie, ningependa usikie kunoga. Ni mwanzo wa mwaka na kusomea neno ambalo linahusu mwanzo wa mwaka. Na Januari ni mwanzo wa mwaka na maajabu yalitokea. Ningependa haya maajabu yatokee kwako kwa jina la Yesu. Anasema ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa mtumishi wa Mungu Elisha. Mara yule mauti alifufuka, akasimama tena kwa miguu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Naongelea mwanzo wa mwaka na naongelea habari za biashara. Biashara yako inawezekana imekufa tayari kuzikwa, lakini ile biashara kulikuwa na uoga fulani, watu wakaitupa kwenye kaburi la mtumishi wa Mungu Elisha. Anasema walipoitupa ile maiti, ilipogusana na mifupa ya yule mtumishi wa Mungu, ile maiti ilipiga chafya ikasimama, ikaanza kutembea kwa miguu yake. Ndivyo ninavyoona biashara yako iliyotupwa leo katika maombi ya upako wa mafuta. Leo mimi si mtumishi aliyekufa. Ikiwa mifupa ya mtumishi aliyekufa inatenda miujiza, sembuse mimi mtumishi wa Mungu niliye hai.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Jesus.
Naona biashara yako ikisimama kwa miguu yake.
Amen.
Naona biashara yako ikitembea.
Amen.
Naona biashara yako Ikifufuka kwa upako wa mafuta.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wangependa leo niguse biashara zao zilizokufa?
Yes.
Biashara yako ilikuwa inafanya vizuri, sasa hivi haifanyi tena. Zamani ulikuwa na uwezo wa kutoa fungu la 10, sasa hivi huna tena uwezo. Zamani ulikuwa na uwezo wa kusafiri, sasa hivi huwezi tena kusafiri. Zamani ulikuwa na duka la kuonyesha mambo yako, sasa hivi hata pango la duka ni ngumu. Ningependa kukutangazia mwanzoni mwa mwaka, mwanzoni mwa mwaka kuna miujiza. Unapogusa mikono ya mtumishi wa Mungu, lazima kitu kitatendeka. Biashara yako itafufuka tena kwa jina la Yesu. Biashara yako itaanza tena kufanya vizuri kwa jina la Yesu. Ikiwa mafua yanaambukiza, ikiwa ukimwi unaambukiza, na utajiri unaambukizwa.
Ndio. Amen.
Na ndio maana sikuchagua mtu yeyote ambaye hana biashara kuwekea mikono.
Ndio.
Lakini mimi nakuwekea mimi ambaye nina biashara, nakuwekea mikono mimi ambaye nina pesa, nakuwekea mikono mimi ambaye bilioni kwangu si kitu, ni hela ya kawaida.
Oh yes. Amen. Amen. Oh yes. Hallelujah.
Kama Mungu alinijalia mimi kushika bilioni na kuambukiza leo, na wewe ushike bilioni kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Yule Mungu aliyekuwa anafanya kazi wakati huo yuko mzima, anatembea, na roho ya kuambukizwa ipo, haijafa. Najua roho ya uambukizo, upako wa uambukizo ni roho, haifagi. Iliambukiza wakati ule, inaambukiza kipindi chetu, itaambukiza wajukuu zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Naenda kupaka mikono yako mafuta ya upako ili niweze kukuambukiza utajiri, niweze kukuambukiza ubilionea, niweze kukuambukiza mafanikio, niweze kuambukiza maendeleo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Kumbukumbu la Torati 34, haleluya. Kumbukumbu la Torati, tasoma ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Na mwana wa Pangalile Rwakatare Getrude
Watoto wa mlima wa moto. Oh yes.
alikuwa amejazwa na hekima.
Ndio.
Na mimi ningependa Victor William mtoto wa mlima wa moto kwa mama Gertrude Pangalile Rwakatare. Alikuwa na hekima, alikuwa tajiri, alikuwa bilionea, kwa sababu mama yake Gertrude Rwakatare alimwekea mikono. Nataka uamini kuna roho ya maambukizo. Nakataa kuwekewa mikono na mwendeshe baskeli. Sio mtu mbaya, lakini yani utoke kwenye bajaji uingie kwenye baskeli tena. Lakini mtu anayeendesha V8, ay, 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 ay.
Ah!
Mtu anayeendesha kilimo kwanza
Ndio.
akuambukize.
Yes.
Mtu anayeendesha Range Rover akikuwekea mikono yake utaambukizwa na wewe kuendesha Range Rover. Kama sio hapo basi Prado.
Amen.
Yaani lazima utamfikia.
Yes.
Leo nataka kilicho ndani yangu kiingie ndani yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay.
Yes.
Leo Mungu anisaidie. Ningeweza kupakua na mwiko, ningeweza kupakua na kijiko, kukupu, kupu, na wewe nikupe.
Lakini sasa haiji hivyo, haija, inaambukizwa kwa kuwekewa mikono. Ingekuwa kama naweza kupakua ningekupakulia. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa tuko pamoja.
Amen.
Tunaingia katika upako wa kuambukizana. Kwanza nitokee ndo paka mafuta mikono yenu kuambukiza, lakini baadaye nitawapa mbegu. Mbegu ni hela ndogo ya mtaji, iweke tu kwenye draw, ichanganyike na hela zako nyingi, iambukize, iwe hamira, iumue pesa zako. Aya, wanawake wanajua hamira ukiweka kwenye donge la nini, la mkate, la nini, la unga, unga wa ngano, ukiweka mle hamira inaumuka, inapanuka, inafumuka, inajaa. Leo nataka hela ndogo, ijaze mfuko wako, ijaze akaunti yako, ijaze biashara yako, ijaze maisha yako. Ukiona naongea mpaka nakunja uso, manake kwa nini haitokei? Ningekuwa na uwezo mimi. Najua hata Mungu afurahie tunaposema wenye shilingi 20,000 hamna. Mungu hapendi, anasikitika, wanangu imekuwaje? Na nimekuambia angalia mtu uliyemwona miaka 3 ya nyuma, ni wachache bado wamebaki na afya zao nzuri, lakini wengi utakuta sura zimesinyaa. Sasa hivi tunasogeza nani sketi, wengine wanashona shona nguo mpya kwa sababu zile za zamani zinapwaya. Mungu atuhurumie. Bwana Yesu apewe sifa. Na kufundisha ni mwanzo wa mwaka. Mwanzo wa mwaka lazima mambo yawe mapya. Na kufundisha mwanzo wa mwaka lazima tutumie mbinu zote ambazo zitakuinua kutoka mahali ulipo. Mchungaji anayefurahia tu ulicho nacho, leta sadaka, leta sadaka, huyu sio mchungaji mwema. Mchungaji mwema ni yule ambaye anasikitika kukuona unasinyaa. Ni yule ambaye anafurahia kukuona unachanua, kukuona unanenepa, kuona unabadilisha gari, kukuona unabadilisha nyumba. Ni dua yangu na maombi yangu mbele za Bwana ya kwamba hakika nikija baada ya miaka 2 nisikukute pale, hata kama ni nyumba ya kuhama. Watu wananiangalia, mama, unaelewa kwamba hali mbaya, hata kama huna kiwanja Mungu atakusaidia, hata kama huna pesa Mungu atakusaidia. Mimi nakuona ukihama kwa jina la Yesu. Mimi naona lori likibeba vitu vyako. You have a new design of house. Hallelujah. Bwana asifiwe. Naomba yale mafuta. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Mungu, unayapaka mafuta haya upako wa utajiri, wa mafanikio, wa ubilionea. Mungu, nitakaye mpaka kuanzia leo awe tajiri kwa jina la Yesu, ainuke kidogo kidogo mpaka juu katika jina la Yesu Kristo. Nabadilisha maisha ya kila mtu nitakaye mpaka mafuta. Mungu, katika jina Yesu afikie ubilionea, katika jina la Yesu afikie umilionea. Mungu, katika jina Yesu mpandishe juu, mwezeshe kujenga nyumba, mwezeshe Mungu uliye juu, oh, kununua gari lingine katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mama mmoja amechomoa sijui gari la watu wapi kwenye picha, akasema, mchungaji, niombee, nataka gari kama hili. Nikafurahia sana. Watu wana malengo. Mwaka mpya uwe na malengo, usifuatane na hali mbaya ya uchumi jinsi inavyokwenda. Wewe ni mtu tofauti. You are born again to win. Wewe ni mtu unatembea juu ya matatizo.
Yes. Amen.
Hata kama wengine watakuwa hawana kazi, hawana pesa, wewe utajenga.
Amen.
Hata kama wengine watakuwa hawana kazi, hawana hela, hawana kipato, wewe utakula chakula mezani.
Amen.
Hawa ndio watu wa Mungu. Haya, mwenyekiti, nishikie.
Yes.
Shikie mafuta. Nataka kuanza kupaka tangu pale. Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nitamke maneno usikie.
Yes.
Wanakaa kanisani mpaka saa 2 usiku wala hawachoki. Weka mikono yako kama unapokea kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nampaka mafuta binti yako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikimwambukiza upako wa ubilionea, upako wa utajiri katika jina la Yesu Kristo. Kila anachoshika kifanikiwe, kimuinue katika jina la Yesu. Na mpaka mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila anachoshika kikageuke pesa kwa jina la Yesu. Awe milionea, awe bilionea, awe tajiri, pate mafanikio kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na mpaka mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na muinua kiuchumi, na muinua kimafanikio katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Sasa mkija wengi, hii ni kesi. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wachungaji wengine njooni niwapake, alafu mpake wengine. Peke yangu sitaweza. Wako wengi. Njoo. Njoo Maria. Njoo Maria nikupake. Njoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na mpaka mafuta mchungaji Manumbu, namwambukiza ubilionea, umilionea, utajiri, mafanikio yaliyo ndani yangu yaende juu yake kwa jina la Yesu. Kila atakayemwekea mikono afanikiwe, kila atakayemwekea mikono Mungu awe juu kama mimi kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na mpaka mafuta mtumishi wako Thomas Maria kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, namwambukiza kilicho ndani yangu kishuke ndani yake. Umilionea, ubilionea, ashike pesa kama njugu katika jina la Yesu Kristo. Mafanikio yamtangulie katika jina la Yesu. Ishara na maajabu vikaonekane Mungu. Kila anachoshika kigeuke pesa. Tendee muujiza kilicho ndani yangu Mungu, ambukize ndani ya watu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na mpaka mafuta Priska Charles kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, namwambukiza umilionea, mwambukiza ubilionea, kilicho ndani yangu kishuke ndani yake katika jina la Yesu. Pokea miujiza, pokea baraka Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na mpaka mafuta mtumishi wako Mungu Alex Mapanga kwa jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, namwambukiza umilionea, mwambukiza ubilionea, kilicho ndani yangu kishuke ndani yake kuanzia sasa. Mungu, pesa zimfuate kama njugu katika jina la Yesu. Mungu awe supplier katika jina la Yesu wa mambo makubwa. Mungu, jina lake liwe kubwa, akajulikane Tanzania nzima. Mungu, katika jina la Yesu ubarikiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na mpaka mafuta Gabrieli Masinga kwa jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu, namwambukiza utajiri, namwambukiza ubilionea, namwambukiza ubilionea, kilicho ndani yangu kishuke ndani yake. Upendeleo umtangulie kwa jina la Yesu. Kila anachoshika kigeuke pesa, kifanikiwe katika jina la Yesu. Atakaye mpaka mafuta ambukizwe utajiri, awe kama mimi kwa jina la Yesu. Janet Urasa njoo, Alex Mapanga njoo, nani njoo, njoo. Amen. Njoo nani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na mpaka mafuta Janet Urasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naambukiza mafanikio, utajiri katika jina la Yesu, milionea na ubilionea katika jina la Yesu. Kile kilichokufa kifufuke katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa Mungu, mafanikio yamtangulie katika jina la Yesu. Safari za ndege zimtangulie katika jina la Yesu. Kila anachoshika kigeuke pesa, kilicho ndani yangu kishuke ndani yake kwa jina la Yesu. Mungu, atakayemwekea mikono awe milionea, awe tajiri kwa jina la Yesu. Nambariki Mungu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka mtumishi wako Leonard Kasembe na mpaka mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, naachilia roho ya mafanikio, roho ya umilionea, ubilionea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, roho ya utajiri kuanzia sasa, kilicho ndani yangu kishuke ndani yake katika jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Yes, pokea katika jina la Yesu, pokea.
Kila kilichokufa kifufuke katika jina la Yesu. Mungu akachezee pesa kama njugu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kila kilicho ndani yangu kishuke ndani yake, na Mungu liye juu, kila atakayemwombea apokee ubilionea na umilionea kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Amen. Kama uko kule nyuma, kaa tu kwenye kiti chako.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwachilia mtumishi wako Melissa Kasembe mikononi mwako. Kilicho ndani yangu kishuke ndani yake Katika jina la Yesu mkumbuke, mbariki, mwinue, mtetee Mungu, kilicho ndani yangu kishuke ndani yake. Kila anachoshika kigeuke pesa kwa jina la Yesu. Apande ndege kama anaenda Morogoro kwa jina la Yesu. Jina lako litukuzwe Bwana, julikane Tanzania nzima kwa utukufu wako. Mungu, kilicho ndani yangu kishuke ndani yake. Kuanzia sasa awe milionea au bilionea, awe na pesa katika jina la Yesu. Kwa sababu mafuta
Amen. Amen. Wengine niombe kitu kimoja ili foleni isiwe kubwa pale kwa askofu, tusaidiane kitu kimoja. Wale ambao walikuwa wamekuja wa kwanza, hebu tumalize kwanza kwa askofu, na wale wa pili askofu na nyie pia aweze kuendelea na ninyi kwa ajili ya kuweza kukomboa wakati. Tusaidiane pale. Amen. Pokea tu mafuta kutoka kwa askofu. Amen. Na kama nimeona watu wengi wana kiu ya kutamani kuambukizwa kuwa mamilionea na mabilionea, Sunday, Jumapili tutakuwa tunaendelea na hiyo ibada, na hiyo ibada itakuwa ya uambukizo na hakika yake itakuwa ni baraka. Jumapili itakuwa ni baraka. Uje na tunda lako unalolipenda. Ungetamani kuzaa mamilioni, ungetamani kuzaa mabilioni. Sunday itakuwa ni Sunday of fruit of womb. Kwa hivyo itakuwa ni Jumapili ya uzao na ongezeko, na lazima ukazae mabilioni kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta ni machache, kwa hivyo ninaomba kwa sababu hii ilikuwa ni neno la ufunuo kwa ajili ya watu wachache. Ninaomba Jumapili tutaiandaa vizuri na mafuta yatakuwa ya kutosha na kila mtu atapakwa. Kwa sasa mafuta haya ni machache. Kama kuna mafuta ofisini tunaomba mtuletee. Kama ofisi na mafuta tuleteni. Alafu Jumapili tutaweza kuendelea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuingie kwenye tendo la mbegu, kupokea pesa ya mbegu iliyoombewa. Askofu wetu amesema ni uambukizo. Unapewa hela ndogo, lakini kinachotenda kazi ni imani. Na imani hiyo ndio itakayoenda kufanya uanze kuona mambo makubwa yakitokea kwako. Pokea kuwa bilionea kwa jina la Yesu. Jamani wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Askofu anawapenda sana. Sasa mama alichoamua kufanya, amechukua mbegu zote, amezipaka mafuta zote, kila mtu apate. Kila mtu apate, sawa. Kwa hiyo nenda kakae kwenye kiti chako. Mama amemaliza mchezo. Kakae tu kwenye kiti, mama amemaliza kila kitu. Kwa hivyo mbegu imepakwa mafuta, mafuta yatakufikia kupitia mbegu. Kwa hivyo nenda ukae. Kila mtu pokea umilionea kwa jina la Yesu. Nenda ukakae tu kwenye kiti chako. Mbegu itapewa sasa watu wakiwa wamekaa kwenye viti. Hatutagawa tena. Naona watu wanapenda sana neema hii ya uambukizo. Jumapili askofu ataifanya to the maximum. Watu wengi wanaipenda sana. Jumapili itakuwa ni Sunday ya kuzaa sana. Jumapili ya matunda na ongezeko, fruit of womb. Kwa hivyo tukutane hiyo siku. Njoo. Kaa kwenye kiti na hiyo mbegu itakufikia hapo ukiwa umekaa. Askofu ameshatia mafuta kwenye mbegu zote. Kwa hiyo kila mtu anayepata mbegu hii anaenda kupata mara 100 kwa jina la Yesu.
mpaka mafuta Kristo chake kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Namwambukiza umilionea, mwambukiza ubilionea, kilicho ndani yangu kishuke ndani yake katika jina la Yesu. Pokea miujiza, pokea baraka Baba, katika jina la Yesu Kristo. Nampaka mafuta mtumishi wako Mungu Alex Mapanga kwa jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nampaka mafuta Gabrieli Masinga kwa jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu namwambukiza utajiri, mwambukiza ubilionea, mwambukiza ubilionea, kilicho ndani yangu kishuke ndani yake.
Upendeleo mtangulie kwa jina la Yesu. Kila anachoshika kigeuke pesa, kifanikiwe katika jina la Yesu. Atakaye mpaka mafuta ambukizwe utajiri au kama na mpaka mafuta Janet Urasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naambukiza mafanikio, utajiri katika jina la Yesu, milionea na ubilionea katika jina la Yesu. Kile kilichokufa kifufuke katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa Mungu mafanikio yamtangulie katika jina la Yesu. Safari za ndege zimtangulie katika jina la Yesu. Kila anachoshika kigeuke pesa. Nambariki Mungu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu alikasembe na mpaka mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo naachilia roho ya mafanikio, roho ya umilionea, ubilionea kwa jina la Yesu. Katika pesa kama njugu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kila kilicho ndani yangu kishuke ndani yake, na Mungu aliye juu, kila atakayemwombea apokee ubilionea na umilionea kwa jina la Yesu.
Oh, Jehovah, niguse tena Baba. Nobody can have this but you.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe Yesu takuwa salama. Yo,
Niguse,
niguse tena
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba,
Niguse,
omba.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yule mwanamke mmoja alichoka sana, katokwa na damu miaka mingi, kwa uchungu alilia, nani atanigusa? Nimeguswa na wengi, nani atanigusa? Nimeguswa na matabibu wa nchi mbalimbali, waganga wa kienyeji wamenigusa. Mwanamke kalia kwa huzuni, kasikia kuna daktari mmoja kweli.
Niguse,
Bwana,
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
nakuomba wewe, wewe Yesu Baba, mwanamke kasema
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
wewe ni daktari huyo, jina lake Yesu, ajuaye kuponya mwili na roho.
Yeye akikugusa
Kila kitu sawa,
yeye akikugusa
mambo safi. Akigusa watoto takuwa na akili, akigusa ndoa takuwa salama, akigusa mikono yako kila kitu safi. Oh,
Niguse,
niguse Baba,
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
wewe sitaweza peke yangu, niguse
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Bwana, wewe sijachoka kukwambia yuko bado, matendo yale yanatendeka. Kama lifanya kwa mama yule, tafanya na kwako. Kwa nini usiamini leo akakugusa? Biashara yako aiguse, alishakuahidi atatenda. Ahadi zake si za anakugusa. Usilie tena, anatengeneza.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Nina ujumbe wa kukutia moyo.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Mungu ana mpango wa maisha yako.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Umeguswa na vitu vingi ambavyo vimekuumiza. Umeguswa na watu wengi wamepoint finger ndani yako.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
But I want you to tell me that God who knows you, nobody knows.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
And nobody who died for you is only Jesus died for you.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
And he knows you.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
That's why he tell you anataka kukugusa tena. Hebu inua mikono yako, mwambie Mungu niguse.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Mwambie Mungu gusa mume wangu. Mwambie Mungu gusa mke wangu.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Mwambie Mungu gusa. Endelea kumwambia Mungu niguse.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Wewe. No, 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 nobody can do that.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
It's only you, Father. I ask you more time, my God.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
No, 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 no. I call you my God.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Touch me, my God. Clean me again.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Fix me again. No, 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 no one else. Oh, Jehovah. Niguse tena, Baba. Nobody can have this but you.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe Yesu takuwa salama. Yo, niguse, niguse, niguse tena, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba, niguse, naomba niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Yule mwanamke mmoja alichoka sana, katokwa na damu miaka mingi, kwa uchungu alilia, nani atanigusa? Nimeguswa na wengi, nani atanigusa? Nimeguswa na matabibu wa nchi mbalimbali, waganga wa kienyeji wamenigusa. Mwanamke kalia kwa huzuni, kasikia kuna daktari mmoja kweli.
Niguse,
Bwana, nakuomba
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
wewe, wewe Yesu Baba, mwanamke kasema
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
wewe ni daktari.